Bariki. Asanteni sana.
Asante dada.
Rais Samia Suluhu Hassan ametoa zawadi ya mwaka mpya katika kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Moyo wa Huruma na Neema House vilivyopo mjini Geita kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amekabidhi zawadi hizo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kuwaomba watoto hao kuendelea kuwa watoto wema kwa kuwa malezi wanayoyapata kutoka kwa mkurugenzi wa kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Moyo wa Huruma Sister Maria Lauda, serikali inategemea watoto hao watakuwa wema na kuja kuwa viongozi wazuri wa baadaye.
Mheshimiwa Rais jana alipata fursa ya kulihutubia taifa juu ya mambo ya msingi ambayo yamefanyika katika kipindi cha mwaka 2024 na matarajio mapya ya mwaka 2025. Nitumie nafasi hii kwanza na mimi niwashukuru sana viongozi na watendaji wenzangu serikalini katika mkoa huu kwa namna ambavyo tunashirikiana kuhakikisha kwamba dhamira, dira na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais tunafikisha kwa wananchi kwa haraka. Lakini niwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuendelea kuiunga mkono serikali yetu. Maana bila viongozi wa dini, manake maadili yetu kama taifa huenda tukafika mahala kama taifa likazidiwa. Hatuwezi kuwa na polisi kila mahala na hatuwezi kuwa na magereza kila mahala. Kwa hiyo kupitia viongozi wa dini wa Tanzania ambao wanakengeuka, huwa viongozi wetu wa dini wanatusaidia kuwarudisha kwenye misingi inayotakiwa. Na kwa kuona hilo, Mheshimiwa Rais akaona kwa mara nyingine, maana sio mara yake ya kwanza katika mkoa wetu, akaona aguswe aje awashike mkono watoto wetu wazuri, angalau wanaposherehekea watoto wengine katika sikukuu ya mwaka mpya, na hawa wasione kama hawana wazazi. Kwa hiyo watoto wetu hawa wana wazazi, tena wazazi wenu ni pamoja na Mheshimiwa Rais, ni mama yenu. Na ndio maana akasema nina watoto Moyo wa Huruma na watoto Neema House. Kwa hiyo watoto mimi nitakapokuwa na kunywa soda nyumbani kwangu, siwezi kwenda kila mahara. Niwatumie wachinje mbuzi, wapike wali, wanywe soda, mkishiba mnapika na mandazi. Si ndio hivyo? Si mnapika na nyinyi wenyewe? Wao mpika. Mnapika, najua.
Leo mmekula nini?
Mandazi. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Hata mimi nilipokuwa na umri kama wa kwenu nilikuwa najipikilisha ugali hivi, nasonga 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 mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo kila mnachoelekezwa na sister hapa, anawaelekeza muweze kuwa taifa zuri, muweze kuwa watoto wema, lakini mje mshiriki kwenye taifa letu. Mheshimiwa Rais imempendeza, ametoa vifaa ambavyo vimetajwa hapa. Tuna mchele kilo 100, tuna sukari kilo 40, tuna unga wa ngano kilo 50, tuna mbuzi wawili na kule kuna mbuzi wawili, lakini vile vile viko vingi, soda, juisi, vyote viko vimeletwa hapa kwenye kituo chetu. Kwa hiyo sister, kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa alionayo. Na mimi nitatafuta siku moja, nitaandaa siku ya kwangu, tutakuja nile na watoto.
Karibu sana baba.
Mnataka kula nini siku hiyo nikija? Vyote vyote. Chagueni. Nini? Kuku. Ah, basi kuku. Tapika kuku siku hiyo, tapika pilau, tambi na nini tena? Chipsi mayai Na soda, Fanta. Kwa hiyo tutakuja tufanye hivi. Ninachotaka tu kuwasihi muamini kwamba tunaye rais anawapenda Watanzania. Hawabagui kwa misingi ya dini wala rangi wala maeneo wanakotokea.
Kituo hiki ni makazi ya watoto. Kwa sasa kina jumla ya watoto 144 ikiwa me ni 68 na ke ni 76. Kituo hiki kilianzishwa rasmi mwezi Julai mwaka 2006 kwa ufadhili wa mgodi wa dhahabu Geita Gold Mine GGM na kupatiwa usajili namba 14272. Mgodi wa dhahabu ulikabidhi kituo mikononi mwa askofu wa jimbo la Geita Mhashamu Askofu Damian Dallu ambaye baadaye alimkabidhi Askofu Flavian Matindi Kassala mara baada ya kupata uhamisho wa kwenda jimbo la Songea. Kituo kinafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri ya mji wa Geita. Jimbo limejitahidi kuendelea kutoa usimamizi na uangalizi wa karibu kwa muda wote. Mgodi wa dhahabu kwa muda wote umeendelea kusaidia kwa kutoa mahitaji yote ya msingi kwa watoto ikiwepo majengo, huduma za afya, maana ya matibabu, elimu, chakula, gesi kwa ajili ya kupikia, umeme, mishahara kwa wahudumu wa kituo kwa muda wote. Kituo kimewalea watoto 216 hadi sasa, me wakiwa ni 106 na ke 110. Watoto 37 wamehitimu masomo ya vyuo katika ngazi ya vyuo vikuu, vyuo vya kati, ufundi stadi. Watoto wengine tayari wamechukuliwa na walezi wao baada ya familia zao au jamaa uchumi kuimarika. Watoto wana hali nzuri kiafya licha ya changamoto ndogo ndogo za kiafya zinazojitokeza. Kazi hii ya malezi imekuwa ikiungwa mkono na GGM ambayo imebeba 80% ya mahitaji yote ya kituo. Pia tunashukuru serikali kupitia wewe mkuu wa mkoa, waumini wa madhehebu mbalimbali kwa kuonyesha ukarimu wa kuleta mahitaji mbalimbali ya watoto. Changamoto: ufinyu wa bajeti kulingana na mahitaji ya kituo, kwani watoto wanaongezeka kila mara na ukuaji wao, hivyo mahitaji yao kuongezeka hasa kielimu na kiafya na malazi. Kila kukicha kituo kinapata wahitaji au watoto wapya wanaotegemea kukaa kwa muda kituoni. Wakati mwingine kituo kinashindwa kuwaandikisha shule, maana hakijulikani watoto wanakaa muda gani katika kituo. Kituo kinahitaji ukarabati mkubwa na miundombinu ambayo ni mifumo wa maji taka, kwani gharama zinazotumika kuchota ni kubwa sana.